Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Ikiwa leo hii mapema kabisa tuliweza kukuletea taarifa ile ambayo ilikuwa ikimuonesha mtoto Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady, akiwa analia baada ya kuweza kufika huko nchini Afrika ya Kusini. Na maoni ya watu wengi kiukweli ni kwa namna gani wameweza kuguswa na jambo hilo la Tiffah. Kiukweli naweza nikasema hapa hapa Matukio Online TV tutaweza kuona ni kwa namna gani watu walivyoweza kuguswa, lakini jambo hilo limeibua mjadala mkubwa zaidi. Lakini pia vile vile ukiachana na mjadala huo, jambo hilo pia limeweza kuongeza kitu kikubwa. Zari mwenyewe sasa ameweza kuzungumza baada ya kuona watoto wake ni kwa namna gani wanaumia na kutaka kuona wanakuwa pamoja na baba yao. Lakini pia vile vile watoto ya siku zote wamekuwa wakiongeza kitu kikubwa zaidi, na Zari ameona kiukweli ni hilo jambo pia na yeye limemgusa, kwa sababu ni kwa namna gani sasa watoto wanahitaji malezi ya upande wa baba pamoja na upande wa mama, si upande wa mama peke yake kama ambavyo wanalelewa na mama yao. Lakini jambo kubwa naweza nikasema ni Tiffah. Tiffah ameweza kuwaliza watu wengi sana leo hii baada ya yeye kuonekana akiwa anamlilia baba yake na kutaka kurudi. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana Tiffah Dangote ni mtoto wa Diamond Platnumz, nguri huyu wa Bongo Flava ambaye jana ameweza kujishindia tuzo ya Afrima. Kiukweli naweza nikasema pongezi nyingi ziweze kumfikia yeye, na hivyo basi kama nyinyi ni wadau wakubwa kabisa, pia vile vile naweza nikasema mmehusika kwa namna moja ama nyingine kwa yeye kuweza kushinda tuzo hiyo. Lakini moja kwa moja tuende kwenye jambo ambalo linatuhusu ambalo nimeweza kukuletea muda huu. Bwana Tiffah jana mapema kabisa asubuhi, Uncle Shamte alikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kutusanua kwamba familia hiyo ilikuwa ikielekea nchini Afrika ya Kusini ambako ni ndiko makazi yao yapo. Lakini baada ya hapo kweli tuliweza kulichunguza hilo na tukakuletea taarifa ambayo ilikuwa ikihusu ishu nzima, na mwisho wa siku kweli waliweza kusafiri kweli na waliweza kufika salama. Lakini baada ya hapo Tiffah hakuweza kuwa na amani kabisa, aliendelea kulia akihitaji kuwa pamoja na baba yake, lakini pia vile vile bibi yake. Jambo hilo si kwamba Tiffah hapendi kuwa na mama yake, hapana. Unajua kama mtoto tayari alikuwa ameshaanza kuzoea mazingira ya kuona familia yake yote ipo pamoja, kwa maana ya baba, mama, bibi, shangazi na mjomba kama tulivyoweza kuona. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema Zari sasa ameamua isiwe kesi, na hilo limethibitisha kwamba huenda Zari akatumia kigezo hicho au akalifikiria lile jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana, kwa sababu si kwamba Zari hakuwa amesikia ile issue ya mashabiki pia vile vile kutamani sana yeye kuweza kurudiana na nguri huyu wa Bongo Flava Mr. Diamond Platnumz. Lakini hayo mambo yote aliweza hata kufanyiwa interview na yeye kweli akakili. Lakini hili jambo ambalo linaendelea sasa, imeonekana moja kwa moja kwamba kwa nini tusiweze kutimiza yale matakwa ambayo watoto wanataka. Kama kweli mtoto anahitaji kitu kama hicho, ni vyema akafanyiwa na si vinginevyo. Mimi naweza nikasema jambo hilo endapo Zari atalikamilisha na kulifanya, atakuwa ameweza kujizolea umaarufu, lakini pia vile vile atakuwa amepewa credit kubwa sana, kwa sababu leo hii mashabiki wengi wanahitaji kuona kitu kama hicho kinatokea kwa Diamond Platnumz anarudiana na mama watoto wake. Mimi pia naweza nikasema jambo hilo linasubiriwa kwa hamu, lakini pia vile vile ni kiu ya mashabiki kuweza kuona na kutaka kujua hicho kitu kitatokea muda gani. Licha ya kwamba taarifa zile za chini zinazoendelea kwamba Platnumz ameweza kurudiana na mrembo huyo, lakini bado kunazo taarifa pia vile vile ambazo bado hatujazikamilisha, na maana kwamba tukizipata tu hizo tutakuwa tumekamilisha mchongo mzima, basi tutaweza kuleta kila kitu hapa hapa na kuweka hadharani. Lakini hiyo si kesi sana. Jambo kubwa ni kwamba jambo ambalo linaendelea kwa sasa ni lile tu ambalo inaonekana kabisa kwamba watoto wa Zari wakawa ni chanzo kikubwa cha yeye kuweza kuamua kurudisha moyo wake nyuma na mambo yote yakaenda hivyo. Na hata yeye kama yeye ndiye aliyeweza kuposti kitu kama hicho, moja kwa moja huenda kuna jambo ambalo analifikiria lakini bado hajaliweka sawia tu na kuweka mambo mengine yaweze kukaa sawa. Kiukweli mimi naweza nikasema jambo hili Litafanyiwa kazi haraka, kwa sababu Bi Sandra pia ni moja ya watu ambao wanaweza wakawa na mchango mkubwa kuweza kuhakikisha kijana wake anarudiana na mama watoto wake ambaye anaamini kabisa anao mchango mkubwa katika maisha yake. Mimi naweza nikasema jambo hilo Zari anapaswa kulifikiria kwa namna ya tofauti zaidi ili kuweza kuhakikisha na kuona kwamba watoto wake wanaenjoy na kurudi tena kwa baba yao. Mimi nakubali sana kwa sababu Zari ni moja wanawake ambao anapendwa na ana mashabiki ambao kiukweli daima wamekuwa naye bega kwa bega na hawajawahi kumwangusha hata siku moja. Lakini pia vile vile mtu mzima Platnumz na yeye anatambua nini ambacho anakifanya, na hivyo basi jambo hilo ni sahihi kabisa kuweza kuona linakamilika muda si mrefu. Lakini Tiffah ni moja ya watu ambao walikuwa wakizungumziwa tokea siku nyingi kwamba huenda wakawa ni chanzo kikubwa cha familia yake kurudi pamoja tena, na hivyo basi hata sasa jambo hilo inaonekana kwamba kweli Tiffah ni moja ya watu ambao wanasimama kidete kuweza kuona baba yake na mama yake wanarudiana na kuendeleza pale ambapo walikuwa wameishia. Mambo ambayo yametokea baada ya Zari kuja nchini Tanzania ni mambo mengi na makubwa. Kiukweli naweza nikasema ni jambo la muda tu, kwa sababu kuna taarifa ambayo tumeweza kuinasa na ni kwa siri sana, lakini ikiwa bado hatujaweza kuikamilisha au kuweza kupata uhakika kwa asilimia kubwa, basi naweza nikasema Matukio Online TV tutasubiria mpaka pale ambapo taarifa hiyo itakuwa imekamilika na kupata ushahidi na kuwa na uhakika nayo, si kwamba tulete kitu ambacho tulikuwa hatuna uhakika wala ushahidi nacho. Basi moja kwa moja naweza nikasema jambo kubwa ni wewe kuwa makini tu na pale ambapo Matukio Online TV wanaleta taarifa zote. Lakini jambo hilo imeonekana kwa Nillan pia ni vivyo hivyo, kwa sababu Tiffah ni mtoto pendwa, na jambo ambalo kiukweli Tiffah analifanya, anatumia ile chance ambayo anajua kabisa kwamba baba yake na mama yake wote, familia nzima, yeye ndo mtoto kipenzi, yeye ndo mtoto kipenzi, yeye ndo mtoto pendwa. Kwa hivyo kile ambacho anakifanya Tiffah kiukweli si kwamba anakosea au la, ila anajua kwamba mimi nikifanya jambo hilo lazima litatokea na si mwingine, na hivyo basi anaamua kutumia chansi hiyo ili kuweza kuwarudisha tena wazazi wake kwa mara nyingine kuwa kitu kimoja. Na hivyo basi kwa kile ambacho kinazungumzwa na wale wote ambao wanapiga majungu na kusema kwamba Diamond Platnumz kitu hicho hawezi kukikamilisha, basi kupitia binti yake amini tu kwamba hilo jambo litakamilika na litakuwa safi na sawia kabisa. Kiukweli ni kiu ya mashabiki wengi kutaka kujua, je, Platnumz ni kweli ataoa kabla ya mwaka huu kuisha? Mimi naweza nikasema hakuna jambo ambalo linashindikana, ni jambo tu la kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Platnumz ni mmoja wa watu ambao wana mchango mkubwa katika jamii, na hivyo basi jamii pia inakuwa inamuombea ili aweze kufanikisha mambo yake. Mimi pia naweza nikasema Platnumz namuombea kwa sababu ni moja ya watu ambao wana inspire vijana wengi sana kuweza kufanya kazi ili waweze kufanikiwa. Hata katika hilo basi vijana na mashabiki wake watasimama naye pamoja na kuweza kuona ni kwa namna gani Simba anakamilisha kuweza kuvuta jiko na kuishi naye. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.